Okay, karibu sana Zuchu, tunashukuru sana umekuja japo kiduchu kuja kutuunga mkono. Tunakuweka mtukati nikiwa na Keneri, mwanafunzi wa udaktari katika kampeni yetu hii ya kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu na watoto yatima, na tunazungumza na kushukuru sana kwa support ya wasanii ambayo tumeipata mpaka hivi sasa.
Thank you so much.
Na tumefurahi sana tumepata malkia wa hip hop ambaye ni mtoto malkia wa Bongo Flava ambaye ni malkia wa mipasho, mtoto wa malkia wa mipasho.
Yeah. Like, oh,
Yani hii inaitwa royalty.
thank you so much. I don't even think I deserve that. Yani, hey.
Yeah. Karibu sana bwana, wapendeza sana. Wewe tumezungumza na wasanii wakongwe katika siku mbili tatu zilizopita, wameathirika kwa njia moja au nyingine na janga la corona.
Yeah.
Wewe tupe uzoefu wako, experience yako ya corona katika kipindi hiki katika kazi yako ya usanii.
Kiukweli corona imestopisha vitu vingi kwa sababu ofisi ilikuwa ina plan za kufanya launching ambazo watu wangehudhuria kama ilivyo kawaida. Wakitolewa wasanii wapya ni lazima mnaalika watu, wanakuja wanatoa maoni. Sasa kutokana na mikusanyiko hairuhusiwi, kwa hiyo ikabidi tukafanya tu ile ya live ambao alhamdulillah ilienda vizuri, lakini pengine ingekuwa na impact kubwa zaidi kama kungekuwa hakuna magonjwa. Lakini pia mi niseme imeniletea kama opportunity, tuseme muda sahihi wa mimi kutoka, kwa sababu watu walikuwa wametulia majumbani, na nadhani strategies zilizopangwa zilizofanya watu waliotulia majumbani waweze kuangalia kinachoendelea. Kwa hiyo nimepata audience wengi zaidi kutokana na watu wengi walikuwa idle, wanasema hawana vitu vya kusikiliza, na pia timing ilikuwa sahihi kwa sababu kila mtu alikuwa amechoshwa na habari za ugonjwa. Unajua mshatishwa vya kutosha, and everybody wanted something to be like a relief. I think nimekuwa kama hope kwa watu kuwasahaulisha tatizo tuliokuwa tukikumbana nayo. Kwa hiyo corona kwa upande wangu ina upande mbaya ambao sio mzuri, na pia ina upande mzuri. Yeah.
Na ukifanya nini?
Na
Sorry, Keneri. Umekuwa ukifanya nini katika kipindi hiki ambacho watu wengi walikuwa hawatoki nje?
Oh, kwa kusema za ukweli nilikuwa, yani kipindi hiki chote nilikuwa tunaandaa EP, kwa sababu EP ilikuwa na nyimbo zaidi ya zile mnazozijua. Kwa hiyo kwenye kuchanganua, kusema sasa hii tutoe, yani ile process, okay hapa tumalizie hiki, yani final touches za EP yangu ndio kikubwa ambacho kwa tunafanya. Na ile watu wanaweza kahisi ni rahisi, sio kitu cha siku moja, kwa sababu leo unaamka na akili hii, kesho mtu mwingine anatoa suggestion anasema ai, mimi naona kama ifanywe hivi, alafu pia kuset tarehe. Kwa hiyo nilikuwa tu studio nafanya kazi ya kurekebisha makosa kwenye nyimbo zangu hivyo.
Sasa hivi situation kidogo ya simu
Sorry?
situation ya corona kidogo Tanzania imepungua, inaendelea kuwa better as each day passes.
Yeah.
Je, unapokea simu za show za concert?
Yeah, sio concert and such, but nadhani kuna strategies zinapangwa. Kwanza lazima tuhakikishe safety ya watu, kwa tujue, kwa sababu lengo sio kwamba tuende tufanye kipindi corona imepungua, tuende tufanye kipindi everybody is safe na uondoke pale ukajua umeweka maisha ya watu kwenye hatari. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba tunaangalia hii corona inavyozidi kushuka, alafu tuone vyuo vikishafunguliwa inakuwaje. Je, kuna milipuko itatokea, haitatokea? Alafu from there sasa ndo kuna like, kwa sababu vitu vishapangwa tayari, ni kuangalia tu hali ya hewa ilivyo na kusema tunaanza hiki, tunaanza hiki. Yeah.
Keneri, Zuchu, kuna mtu anaongea na simu hapo?
Yeah?
Kuna mtu anaongea na simu hapo karibu yako?
Oh, you think, I don't know, it must be inside. Watu wana record. Let me change the what? Niingie ndani maybe.
Kwa hiyo sasa hivi unatengeneza album mpya, sio? Inatoka lini?
No, kiukweli,
Uwezo wa kutoa 15 aweze
1 minute, let me find a good angle. I think I should go to the studio because this house is always full.
Uko makao makuu nini?
Yeah, hapa ni studio, kwa we have to be here like every day.
Chibu yuko hapo?
Yeah, lakini in a meeting, we have a meeting. Yeah. Sorry, niingie studio, nafanya live. Thank you. Now we can do this.
Yeah, that's better.
Studio is the most like the safest place. Walikuwa wana record call, niliwapisha kidogo.
Okay, sawa sawa. Fresh kabisa. So, kwa hiyo unasema unashughulikia kuna kazi mpya inatoka hivi karibuni, sio?
Kiukweli unajua hapa, subiri nikuelekeze kidogo hapa jinsi tunavyofanya kazi. Hapa hakuna siku ambayo uko off, kwamba haufanyi kazi, haipo hiyo siku.
Sawa.
Kwa hiyo it's every day you come here kama watu wanavyo check in kwenda ofisini, kwa sababu kuja kwako hapa unaweza ukakuta kuna project ilifanyika, ukapata collab ya haraka haraka, ukapata kusaidiwa kwenye kutengeneza nyimbo yako.
Tano japo. Kwa hiyo wanazungumza
Kwa hiyo ni kila siku tunafanyia kazi kitu. Kama sasa hivi sisi we are based on kama sasa hivi mimi ni lazima niwe hapa kwa sababu promotion zangu za nyimbo zangu zinaendelea na tuna strategies mpya kila siku. Kwa hiyo ina maana ukikaa mbali inakuwa ngumu kufikishiwa taarifa. Sio sawa na ukiwepo unaweza ukaambiwa fanya haraka haraka kitu fulani, fanya haraka haraka kitu fulani. Yeah.
Okay, pia kama ulivyojua kwamba ulikaa benchi kwa muda mrefu kabla ya kutambuliwa katika the biggest record label in Africa, which is WCB.
Very. Yeah.
Na moja kati ya watu waliokupa sana moyo alikuwa ni Mama Khadija Kopa.
Yeah.
Tuelezee nafasi ya mama yako katika maisha yako.
Yani sijui hata nianzie wapi. Unajua mimi nimelelewa na mama peke yake. Kwa hiyo mamangu amekuwa mamangu, amekuwa babangu at the same time.
Hapo wewe kuna mtu anakuambia good morning ajibu
Amekuwa maisha yangu mimi yamekuwa ni maisha yake kiasi kwamba yani ya kwake yeye hayaishi kama anavyotakiwa kuyaishi, unaelewa?
Good morning baba ni balaa, sio sana baba.
Amesacrifice vitu vingi, ukiachilia mbali kunilea, lakini kwa kipato chake kidogo nimeweza kufanikiwa kufika elimu za juu za mbali, tofauti na watu wengine walivyodhania, unaelewa, na hakupata msaada wowote.
Yaani good morning moja hatari sana. Wewe morning kuna maulizo ya kizee kazi kwela wakisoma magazeti wana masiara.
Na pia nilipotaka kuimba nikamwambia mama yangu kwamba bwana mama, mimi nawaza nikimaliza university ambayo ni kama advanced diploma nirudi nije kufanya mziki.
Sasa
Akasema sasa usirudi ukaje kufanya mziki peke yake, urudi usome degree huku unafanya mziki.
Aje anisaidie, alafu anisaidie naweza kupata au
Kipindi hiko nilikuwa nilivyorudi India mwaka juzi, nilikuwa nataka kwenda kusoma Kenya, Nairobi.
au anataka apate hela
Ukatokea machafuko machafuko kipindi kile, kwa ina maana admission yangu nikaiacha ipite. Nikapata chuo kingine South Africa.
wakati
South Africa nako kwenyewe kukatokea machafuko.
auza kila
I think God prepared me for this. Kwa baada ya kuona nimekosa vyuo nikasema okay, sasa acha nianze kuingia ma studio, nianze kutafuta watu watakaoweza kunisaidia.
kitu anaweza kuuza hapo unisaidie. Na
Kwa amekuwa ni mchango mkubwa. Unajua hata kuja WCB ni yeye alinileta for the first time, kwa sababu mimi kama mimi nisingeweza kukutana na Diamond.
Tena
Kwa hiyo ni yeye ndo alinileta, akamwambia Diamond, msikilize mwanangu huyu, ukimsaidia yeye ni kama umenisaidia mimi. Kama hajui kuimba mwache, lakini kama unahisi atakufaa mchukue.
Hapo unafanya nini sasa?
unachukua inategemea sana.
Kelele zinatoka wapi?
I really don't know. I think from your side, because it's like, I don't know.
Inaenda kununua vitu vya ndani sasa.
Muziki wa wapi? Anyway, tuendelee. Ndio raha ya live anyway. Kwa hiyo wakati unaingia kwenye muziki ulikuwa kidogo una sita.
Sasa hivi kwa nini?
Siku sita, lakini nilikuwa sijui naanzia wapi
Okay. Lakini ndoto yako ilikuwa iko makini kabisa kuingia kwenye muziki.
kabisa kabisa.
Na ukielezewa kama ni mmoja wa mwandishi mzuri na mtunzi mzuri sana wa nyimbo. Ulijuaje kwamba wewe ni mwandishi mzuri na mtunzi mzuri?
To be honest, sikujua, lakini nilivyofika WCB waliniambia sisi hatutaki msanii asiyejua kuandika.
Maana mpaka uangalie unajua uangalie
Na kwa kipindi hiko nilikuwa tayari nishaanza kuandika andika nyimbo baadhi.
nimeona bango.
Kwa hiyo nikasema kwa hapa nilipoanza nikijiendeleza pengine naweza nikafika mbali. Kwa kipindi mimi naanza WCB na sasa hivi ukiangalia ukuaji wangu kwenye uandishi, hata mimi mwenyewe nikisikiza nyimbo naziona utofauti wake. Yaani utofauti ni mkubwa mno. Kwa I grew within the company. Wamenikuza kwa sababu nilikuwa ikikutwa nyimbo yangu naambiwa Mimi nishapeleka, I remember like 5 songs kwa bosi mara ya kwanza kabisa, akazikataa zote. And I was like, what? I was very disappointed. Nakumbuka nyimbo ya kwanza baada ya kukataliwa hizi nyimbo zangu kwenda kuandika sasa ikawa hii Hakuna Kulala ambayo sasa hivi mnaisikia kwenye EP yangu.
Yeah.
You understand? Kwa you can tell kwamba zile kukataliwa, kukosolewa zinakujenga mtu. And I feel like ukishinda sana studio, ukimsikia huyu, ukimsikia yule, ukimsikia huyu, ukimsikia, unajipata wewe kwenye uandishi unataka uandike nini. Leo na mimi nimekuwa nikiwa mastudio mengine nikisikia mtu anaandika tofauti, I'm like, okay, something is wrong. Yani unajua wakati zamani sikuwa na hiko kitu. Kwa hiyo niseme ni management imenisaidia kunikuza sana
Kukuza kipaji chako, una kipaji kikubwa sana.
sana. Yeah.
Itabidi unifundishe jinsi ya kuandika nyimbo. Kitu kimoja ambacho maanake kila mimi na mimi nikiandika bosi huwa anazikataa. Kwa nini hukufuata nyayo malkia wa mipasho, kuingia kwenye mipasho ukaingia kwenye Bongo Flava? Zote ni muziki lakini zina vionjo tofauti.
Okay, mimi ni mtu ambaye napenda mziki wa genre zote. Mimi ni mtu ambaye sibagui muziki hata kidogo. Mimi kwenye playlist yangu utakuta nyimbo ya Rihanna, utakuta nyimbo ya taarabu ya kisasa, utakuta nyimbo ya taarabu ya zamani, utakuta nyimbo ya hip hop, utakuta singeli, utakuta. Kwa nimekuwa kwenye genre ya taarabu, ndo nimekuzwa na familia iliko, lakini nimeenda kusoma, nimekutana na kina Rihanna, kina Beyonce, unajua kina Ray C, Lady Jaydee, and you wish to be them. Unique Sisters. Yani kuna watu ambao Tanzania walikuwa wana hit mpaka unachanganyikiwa, useme kama Ray C alivyotoka. Yani I was like, oh my God. Kwa it's like I think moyo wangu ulikuwa umechagua zaidi upande huu, umeelewa, kutokana pia na ukuaji ule, mazingira yalonizunguka, nikajikuta nahisi naweza zaidi upande wa Bongo Flava.
Bwana, kuna kitu nilikuwa nahitaji unisaidie na shida nacho sana. Kesho nataka nikachukue tangazo fulani. Sasa nilikuwa nahitaji zako nisaidie.
Pia tunajua kwamba everyone has their role model, yani watu ambao tunawaangalia.
Yeah.
Wewe katika music, tupe jina ya wasanii wawili wa kike na wawili wa kiume ambao ukiwaangalia unajiambia kwamba yes, I want to be like them one day.
Okay. To be honest with you, starting with my mother. My mother, kwa sababu kipato chake chote kimetokea kwenye muziki, hana biashara ya pembeni hata moja. Kwa hiyo na nilikuwa naona jinsi anavyoenjoy, anafanya kazi, anaenjoy kile kitu anachokifanya.
Ah, wewe hauna
Yaani hachoki kwa sababu anafanya kitu anachokipenda. Kwa hiyo role model wangu wa kwanza kabisa wa kike ni mama wangu mzazi, ya Khadija Kopa.
Ndo
And then kwenye upande wa wasanii wa kike, watu ambao nawatazama sana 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 sana, it's very unfair, imebaki nafasi moja, but kiukweli I really look up to, unaona mtu kama Tiwa alipofikia, amefikia sehemu ambao mpaka Roc Nation wanamchukua kama msanii wao.
unaweza karibu
It's something very big. I really look up to her. Na pia yani natamani hata siku nikutane naye nimuulize tu, hata asinipe collab, but nimuulize tu, umewezaje, umejifungua katikati, umeolewa, umeweza kupush through that na watu bado wakakuchukulia as serious, because we all know wasichana wengi wakishajifungua, wakishakuwa na familia ni ngumu kurudi tena. Kwa hao wanawake wawili ni mfano tosha kwangu mimi kwamba unaweza ukaolewa, ukawa na mume wako, ukazaa na bado ukapush through career yako.
mwaka sio kwanza kule na mambo
Lakini Tiwa sana sana kwa sababu yeye nahisi anajua zaidi kwenye mziki wa kizazi kipya, unanielewa? Kwa hiyo yani nimuulize tu hata kwamba what are you doing right? What, kama wewe ungekuwa mimi, what will you change? That most important. Yeah.
Pia kuna gazeti la
Au
Upande wa wanaume?
wanaume wa kwanza kabisa Diamond Platnumz.
na ishughulikiwa na mgombania rufani.
Sio siri kama haijawahi kutokea, tuseme kwa East Africa hatujawahi kuwa na mtu ambaye amepindukia usuperstar wake.
Unaona? Na kweli kwa harusi
Na kwa kuwa around yeye nimejifunza vitu vingi sana ambavyo pengine watu wengi wana take for granted.
ya harusi ya Duli alikuwa
He does not take anything for granted.
mwisho wa siku akatambulisha
Anything, anything. Kwa hiyo it makes me believe that sio tu uwezo wake wa kuandika na kuimba unaomfanya afike pale, na pia ni nidhamu, Kwenye kazi yake na useriousness, hana uvivu.
alipata ile.
Kwa anazidi kuni-influence.
Napiga ni kwa sababu hata
Yani I one day want to stand somewhere and be recognized without even mentioning my name.
kila tu kwa sababu sasa
Yeye yupo kwenye hiyo position right now. Mimi nakumbuka nilipokuwa nasoma India, mwalimu wangu ametokea Chad, I don't know Chad, lakini anaishi Dubai. And then ana nyimbo ya his favorite song, mwalimu wetu wa Kifaransa, is My Number One ya Diamond Platnumz.
Sijapiga na mke wake Uganda
You understand? And I was like, wow, you know, that is big.
sana.
Kwa hiyo kwa upande wa wanaume, number one influencer is like, I want to be a female Diamond one day, inshallah. Like, so him, and I think kwa upande wa wanaume, I think it's only him. Yeah, it's only him I look up to. Yeah.
Pengine na mimi nishaanza, ukishanifundisha nikaandika vizuri kama wewe, naweza nikawa superstar. Umetoka kwenye familia ya wanamuziki na pengine imekuwa rahisi zaidi kwa mzazi wako kukuruhusu kuingia kwenye muziki, lakini tunaona familia nyingi sana ni ngumu sana kuruhusu watoto wao, tena hasa wenye umri mdogo kama wako, kuingia kwenye muziki na kuwalazimisha zaidi kwenda kusoma.
Yeah.
Katika nafasi kama unahisi labda kama wazazi ambao wanatazama na kuambia watoto wao kwamba muziki sasa hivi unaweza kutizamwa na kama ni fani rasmi.
Yeah. Kiukweli, don't get me wrong, kusoma ni muhimu sana. Career ni muhimu, lakini kusoma pia ni muhimu. Kwa hiyo kikubwa labda niongelee kwenye upande wa wazazi ambao wanahisi hawataki watoto wao wawe wanamuziki. Mfano mkubwa tu uchukulie kwa wasanii kama kina Mbosso, wana mafanikio makubwa sana. Wanatembelea magari ambayo pengine ni nyumba ya mtu ambaye angeweza kujenga hata ghorofa pesa yake. Who wouldn't want that for their kids? Alafu wamekuwa ni influence kubwa, wanajenga misikiti, wanajenga makanisa, wanasaidia watu ku raise hela, wana raise awareness, wanajitoa, yani wanafanya kila kitu ambacho mtu ambaye mwenye career angefanya na wao wanafanya, wanalipa kodi za TRA, you understand, wanatangaza nchi. Kwa hiyo mi nadhani nitoe rai tu kwa wazazi kuruhusu especially mabinti wafanye kazi, as long as unajua mtu akishalelewa kwenye misingi fulani, I feel like kuna boundaries hawezi kuvuka akiwa mwenyewe anajijua. Kwa hiyo hiyo isimtishe mzazi, na siku zote making a mistake is always learning. Kwa akifanya kosa kwa sababu labda wazazi wako around watamsaidia kumkumbusha, lakini sio kumkataza kabisa asifanye mziki. Mziki sio uhuni. Tuna watu kibao ambao they are very successful, mabilionea wanaoongoza charts, wapo kwenye charts za dunia, wanamziki wamo ndani yao. Ukimtizama mtu kama Diamond Platnumz, he owns a media, you understand? Mwangalie mtu kama Mbosso ambaye ni kijana mdogo lakini ana success kubwa sana kutokana tu na sauti yake. Umenielewa? Kuna watu kama kina Rayvanny, ukienda Nigeria wanajulikana, wanapata kolabo za nje, wameimba na kina Jason Derulo. Mwangalie mtu kama Jay-Z, he owns a media platform, I mean digital platform Tidal, ambao watu wengi tunatamani hata tuingize nyimbo zetu huku. Kwa hiyo waangalie mziki kwenye engo ya kazi, wasiangalie kwenye engo ya uhuni. Lakini pia it's very important mtu kusoma. Sishauri mtu kukataa shule kisa tu anataka kufanya career yoyote, iwe ni mziki, iwe ni uchoraji, iwe ni kufinyanga, yani just go to school and then after that do your career.
Hiyo advice pia napata mara kwa mara kwa mentor wangu Bwana Salim, ananiambia soma mama, soma.
Yani just go to school. Yani just go to school. Afu yani this is the time. Unajua kuna muda kipindi mimi namaliza my diploma juzi juzi tu, sio, it's not that far, lakini nilivyokuja huku, nilivyoanza kuingia kwenye mziki, I saw how busy I became, kiasi kwamba nikawa nawaza ningewezaje kwenda chuo na kuja studio kukesha na asubuhi kwenda chuo, ingewezekana vipi?
Kwa kumalizia pia, by the way, Zuchu, I'm a huge fan of you and you're doing really well, so congrats for that.
Thank you.
Thank you so much.
You're welcome. Now, kati za nyimbo zako ulizozitoa mpaka leo, nyimbo ipi ambayo imekupa challenges kubwa sana na kwa nini? Pia kama unaweza kutuimbia hata mistari miwili ya hiyo nyimbo ili tusikie the voice of the African Queen.
Okay. Okay, nyimbo ilonipa changamoto, I'd say which song? Kuna nyimbo mbili, kuna Raha na Ashua. Raha nilipata shida sana kupata chorus, lakini Ashua nilivyoambiwa naimba na Mbosso. You know, Mbosso is like a huge artist. And kwenye uandishi Mbosso is like one of the biggest writers. Mbosso can even speak something na ukaiweka kwenye mziki na ikakaa. And then they are telling me to write, wananiambia niandike verse ya kuimba na Mbosso. Niliandika verse, nikafuta, nikaandika, nikafuta, nikaandika. Yani nime struggle sana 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 mpaka mwisho nikaja nikaingiza ile verse, and then Mbosso was like, I'm so proud of you, this is so good, tubadilishe tu hichi kitu kidogo hapa. Umeelewa? Lakini as an artist bado najiona kama bado, mbona bado. Kwa hiyo nadhani Ashua ndo nyimbo ambayo imenipa changamoto sana. Track number 6 kwenye EP yangu ya I Am Zuchu, which goes like, inaimbwa hivi: Kweli mambo mazuri hayataki haraka oh, haraka oh. Kwa dua nimesubiri, nimepewa nilichotaka oh, nilichotaka oh. Penzi ninalinogesha, nampa mchichale, vinono vya kunenepesha, sambusa ya nyama tele, kisha namchangamsha, namchezea sege, mwali kujilengemusha, huku napiga kelele. Kwa hiyo ndo nyimbo ambayo imenipa changamoto sana.
Nipe mama, nipe, wacha na mimi niingie. Mama, nipe mama, nipe mapenzi moto moto. Zuchu wewe. Ah.
Oh my God.
Sasa inakuwaje mtoto, sauti nzuri, sura nzuri mwanangu. Mabaharia wa Buza si wanakuwa wanapiga sana misele hapo.
Hawanioni, that's the bad thing. Siku hizi sionekani. It's like I'm busy. Kama sipo studio basi na shoot, yani sionani na mabaharia, but I think nitaanza kuonana nao kwa sababu pia corona inachangia.
Lakini kwenye ma DM na manini sijua.
Mabaharia wameshafungia. Eh? Eh?
Kwenye ma DM watu wana DM nini?
Yani DM yangu ina explode, but it's not only mabaharia, mafans wangu. Kiukweli mimi mabaharia wote nawapenda. Thank you so much. Na sifungui DM sio kama siwapendi, ila ziko nyingi mno. Oh my God.
Sawa bana, tunashukuru sana Zuchu, kusema kweli tumefurahi sana, na kama ulivyosikia kampeni yetu ni ya kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu na watoto yatima.
Thank you so much.
Wewe umezaliwa Tanzania, umekulia Tanzania, umeona hali ilivyo, labda mawili matatu kwa watoto wanaoishi kwenye maisha magumu.
Yeah. Nadhani kila mwanadamu, hata mimi, hata wewe, amefikia kwenye stage ambayo ashafikia kwenye hatua ambayo anahitaji msaada. Kwa hiyo ni rahisi kurelate na watoto hao kwa sababu wewe mwenyewe unajua ile state ya kuwepo kwenye kutaka msaada wa mtu na ukiukosa inakuwaje.
Kama mafuta mazuri kweli.
Kwa hiyo mi natoa rai kwa wasanii wenzangu especially kuchangia na kusaidia somehow kwa namna moja au nyingine
Mafuta yako yanapenda. Mafuta yanapenda.
kutengeneza awareness ya kwamba kutoa msaada, especially kwa kipindi hiki cha ugonjwa huu. Watu tu ambao wana makazi yao na wana mahoteli tuseme, wana career zao, wana struggle financially, wana struggle kwenye upande wa vyakula, wana struggle kwenye upande wa makazi, malazi, kila kitu. Sasa patia picha wale watoto yatima ambaye hana baba, hana mama, umenielewa, mtoto mdogo ambaye yuko barabarani anaombaomba. Kwa hiyo mi niseme tu nawaomba sana watu wa join kwenye hii campaign, wa support sana, tufanye interview ili tuendelee ku raise awareness. Kama wewe hutoi mchango wa kipesa, basi hata mchango wa maneno wa kumuita mtu na kumwambia namba hii, changia hata 500 yako, inatosha mno. Kidogo unachokitoa kinaongeza kwenye tumbo la yule mtoto ambaye hana baba wala mama. Changia unachoweza, asikushauri mtu. Kutoa sio lazima kuanzia laki.
Toa 500, tuma kwenye namba, inatosha kabisa kumsaidia huyu mtoto ambaye ana mahitaji. Kwa hiyo mimi natoa rai sana sana kwa wasanii wenzangu, wafanyabiashara, wanamuziki kwa ujumla, maproducer. Sana sana mimi nataka ni focus kwenye entertainment industry, kutoa rai kwamba wawachangie hawa watoto. Mi natamani kila mmoja wetu atoe japo shilingi 500 tu kutuma kwenye hiyo namba ambayo mmeprovide, ili watoto waweze kula vizuri na kupata malazi na dawa na mahitaji ya kibinadamu.
Yaani anauza
Yeah.
Shukran sana Zuchu, malkia wa Bongo Flava, mwana wa malkia wa mipasho.
Thank you so much.
Gonga mwanangu.
Hey!
Bana, pamoja sana. Shukran sana sana sana.
Thank